Majina yangu naitwa Mwinjilisti wa Kimataifa Alphonce Temba Fireman, na leo niko hapa Kilimanjaro na waandishi wa habari nikizungumza juu ya mtazamo au prophecy au nabii ambao nilionao juu ya mchezo utakaochezwa kama wanavyosema, nadhani itakuwa wiki Jumapili tarehe 25 wiki lijalo, na nini kitachotokea, kwa sababu utakuwa ni mchezo wa mwisho na hatimaye atakayeshinda kukabidhiwa kombe, atakayeshinda atakabidhiwa kombe. Mosi ni kwamba huko nyuma nilionyeshwa na Mungu maono, Simba akishindwa goli 2 na Yanga. Ni goli zimekuwa ni hizi mbili mbili tu ambazo niliziona mimi. Sasa nilivyoonyeshwa maono Simba akishindwa goli 2 na Yanga, mimi kwa kweli naipenda Simba na naomba niweke hivyo, na wengi wananijua, najua mimi naipenda Simba, lakini sio yule ambaye niko sana, ni pale ambapo timu naipenda kama burudani, haichukui sana mawazo na akili, ni kama burudani. Sasa kwa kuwa naipenda Simba nikaona nawafikiaje msemaji wa Simba, viongozi wa Simba, nikiwa nyumbani kwangu nikatengeneza clip ndogo. Ilikuwa nadhani bado siku 2 au siku 3 kabla mpira hujachezwa Dar es Salaam kati ya Simba na Yanga. Nikaelezea maono niliyoyaonyeshwa na Mungu na kwamba Simba atakuwa amefungwa goli 2, na ilikuwa ni kabla ya half time. Na inawezekana ilikuwa ni Pacome kama sikosei na Aziz Ki walikuwa wanatupia magoli. Sasa nilivyoelezea ile nani, nikaituma nikasamba samba katika maeneo mbalimbali siku ile, na nikaomba viongozi wa Simba wanitafute ili nijue najua nini cha kufanya kwa ajili ya kuwasaidia wachezaji, hasa nikutana na wachezaji kabla ya mechi, ili pia niwafanyie dua. Sasa baada, bahati nzuri au mbaya kwa upande wa Simba ni kwamba ile mechi haikuchezwa na mimi sikutafutwa. Kwa sasa sikuwa tena na interest nyingine ya kusema niwafuatilie, unajua watu wa mipira tena, na mimi sio mtu wa mpira, sijawahi kwenda uwanjani, huwa siendagi uwanjani kuangalia mechi yote ya Simba, na yale mapenzi tu ya kawaida. Sasa kilichotokea ni kwamba na mimi nimesahau Simba alivyoenda kule kucheza na Waarabu Al Misri kama sikosei, maana sijui sana hizi timu, akafungwa goli 2, nikarejeshwa zile 2 bado ziko. Yaani Simba anavyofungwa sasa hivi na timu yote kaifunga, itakuwa inafunga, haiwezi kuifunga zaidi ya goli 2. Ni goli 2 zinazoonyeshwa. Sasa ili kifanyike nini? Kawaombee. Roho wa Mungu akanionyesha nikawaombee. Sasa nikaenda Taifa, na nilipofika pale karibu na Taifa nilikuwa hata sijui utaratibu, nikakuta kuna maduka special pale wanauza zile cards, na nikabahatika kupata kadi ile ya ambayo ilikuwa ni ya Simba, ile kadi ambayo nilinunua pale pale uwanjani. Labda nionyeshe hapa na kwa mtazamaji wangu aweze kuiona. Nikapata kadi pale ambayo nilijaziwa pale pale. Hiyo kadi nikaambiwa hii kadi ndio kadi ambayo unatakiwa uilipie. Kwa hiyo nikailipia hii kadi, na wakati wote kutaka kwenda uwanjani nikajaribu kule, hii unaweza kuingia kwenye mwendo kasi, maana zinafanana fanana, akasema hii ni kwa ajili ya pale na kivukoni tu. Kwa hiyo nikanunua hii kadi. Baada ya kununua hii kadi, mvua ikanyesha hivi. Na ile mvua ilikuwa ni ajabu sana. Ile mvua ilinyesha Ilala, karibu tu wilaya ya Ilala, sio Dar es Salaam yote. Ikanyesha mvua kama dakika 45. Sasa wakati inanyesha ile mvua nikapata maono ya Mungu kwamba nikaanza kuomba kwamba inavyonyesha hii mvua ule uwanja uteleze. Kwa hiyo wale washindani wa Simba wao wanaanguka, wanagonga viuno vyao chini na walegee na wachoke miguu. Sasa nikwambie hivi, kama mnaamini watumishi wa Mungu wanaombaga magonjwa, wanaomba sijui vichomi vinaondoka sijui nini, pia kuna vitu vingine vinaombwa, inawezekana hujai kuvisikia, lakini ndio kuomba. Kwa sababu kuomba ni kuomba jambo unalolikubali, unaloliomba. Na ikatokea hivyo hivyo. Wale wanaokumbuka ule mchezo uliochezwa na Waarabu Simba, wale Waarabu walikuwa wanateleza wanaanguka. Ilifika mahali wale Waarabu wakifika chini wakitaka kubebwa kutolewa nje, wanang'ang'ania kile kiti kukishika, wengine wanakivuta huko. Kwa mara ya kwanza na mimi nimewahi kuona kwenye michezo wanavuta, hawataki kupanda kuwekwa kwenye viti, wanataka kufanya nini, na ikaenda ikaishia kwenye penalti. Na wengi wanakumbuka zile penalti zilizopigwa. Waarabu walikuwa kwenye asili ya kuchoka sana, hata kupiga penalti walikuwa wanapiga kwa shida. Matokeo yake Simba ikashinda. Sasa baada ya Simba kushinda, nilikuwa pia nimekaa na viongozi. Nilipata bahati kukaa na viongozi katika kule wanafanya dressing kule chini, na akaja mwenyekiti Mangungu, alikuwa na waziri wa mambo ya ndani na naibu waziri wa michezo, alitoa hela za mama pale, na nikapewa muda wa kuzungumza. Nikawaeleza wazi kwamba nimeonyeshwa na Mungu juu ya Simba watashinda hii mechi. Okay, watashinda hii mechi na nimekuja kufanya maombi. Nikazungumza pale, ikawa hivyo. Sasa baada ya kuzunguka mzaa pale, ijulikana kwamba waliokuwa wakirekodi pale walikuwa ni watu wa app ya Simba. Ina maana wapiga picha na watu wa kamera wa klabu ya Simba ndio wengi wao wanaruhusiwa kuingia mle ndani Kuna ulinzi mkali sana. Huwezi kukutana na wachezaji wa Simba kiurahisi, kwa sababu pia unajua nao wana protect kama mnavyojua mambo ya imani za mipira. Lakini kwa bahati nikawa kule chini na nikapata muda nikaongea. Basi baada tena yule nani yule try again ndo aliyojua mimi niko mle, akasema, akamwambia Mangungu ni mtumishi wa Mungu, mwache azungumze, amekuja kufanya kazi ya maombi. Baada ya hapo tukawa tumeondoka salama, na baadaye tukaziona hapo, pamoja na kwamba clip yangu ikawa iko kwenye mitandao na ikawa inaendelea. Na labda utanunuza utashangaa kwa nini unaona huyu mtumishi wa Mungu anaonyeshwa, mbona? Nataka nikwambie kitu kimoja kabla hujashangaa. Ni kwamba mfumo wa sasa hivi wa vijana wengi ni wasomi. Hao watu wanaoshabikia Simba, Yanga, Azam na kadhalika ni vijana wengi walioenda shule, hata kama hawajasoma ni vijana wa kisasa, wako kwenye teknolojia ya kisasa. Yale mambo ya kuamini tena waganga wa kienyeji kama zamani, wewe unajua sasa hivi kwa umri ni wadogo sana. Wengine wamezaliwa mwaka 2000 hapo, wanaweza kuwa kama vichaa kuipenda Simba na Yanga. Lakini hawajui wale tuliozaliwa nyuma au miaka ile ya 70 kuendelea 80 tulikuwa tukiona Simba na Yanga zikishabikiwa, zilikuwa zinaonekana kiushirikina kabisa. Wazee wa shirikina ndio wanaokuja ajabu, hakukuwa na mitandao, kulikuwa na magazeti, hasa gazeti la Uhuru, Mzalendo, haya magazeti ndio yalikuwa ya muda mrefu. Walikuwa wanaandikwa kabisa hata wazee ambao wanaonekana wamepeka, wameenda sijui na irizi zao, sijui wameenda kufanya tambiko, sijui Bagamoyo, sijui huko wapi, sijui Kigamboni, sijui wameenda Tanga, unaona bwana. Yaani ilikuwa ni hii mipira inaonekana kama ni ya kishirikina sana. Lakini sasa hivi watu wengi wanampenda Mungu kwa imani mbalimbali, wao Waislamu, wao Wakristo, lakini watu wengi wanakuwa wanaamini katika Mungu na katika maombi ya Mungu na si mwanadamu. Shirika. Unaona wazee wetu Waislamu wanasema shirika haikubaliki kabisa. Sasa sisi tunautoa ule mfumo wa kuwafanya watu wasitegemee waganga au hizi timu zisionekane wachawi ndio wanazowezesha. Anayewezesha ni Mungu, kwa sababu mpira ni moja ya burudani na ni moja ya upendo. Na moja ya sifa za mpira hata World Cup ni nchi na nchi zipendane. Yaani kusiwe na vita, kuwe na amani. Yaani ni moja ya kuleta amani. Ndio kazi ya mpira. Hata kuleta amani, na amani inatoka kwa Mungu, haitoki kwa wanadamu. Kwa hiyo hawa wanadamu tulikuwa tumejenga ile misingi kwamba waganga kienyeji, watu sijui wanarogwa, wachezaji sijui wanachezeana. Haya tumeyaondoa sasa. Unaona hata clip hata wachezaji wa Yanga tumewaona, wachezaji baadhi wa Simba tunaona wanaenda kwa watumishi wa Mungu wanaombewa, hakuna mtu anashangaa. Na kuna mchezaji wa Yanga anaitwa mchungaji. Kwa hiyo haya yote ni kutoa ile dhana ya kufanya watu wasitegemee waganga kienyeji. Na mimi kwenda kwenye hili ni kujenga ule msingi kwamba yale mambo ya kuangalia dhana ya waganga, wachawi kwenye hii mipira imepitwa na wakati. Ndio sababu kuu. Sasa baada ya hapo sasa Simba akaja kucheza na timu ya South Africa. Bahati nzuri sijui sana majina.
Stellenbosch.
Yes, Stellenbosch. Kwa hiyo mtanisamehe. Kwa hiyo unaona ushabiki wangu sio ule wa ndani sana. Kabla siku mbili mpira hujachezwa Yanga. Na ni sorry pale Zanzibar. So Yanga Zanzibar. Kukawa na wazee wametoka Temeke. Wamekuwa sponsors na klabu ya Simba kutoka na wao wenyewe. Kwamba wametumwa pale wakafanye mambo yao kuulinda uwanja. Wanaulinda kishirikina. Sasa wanaulinda uwanja kishirikina. Sasa wanaulinda kiwanja kishirikina kwenye app ya Simba, matangazo yangu mimi, yani zile clip zangu ambazo walikuwa wamezirekodi zote wakazifuta. Ukijaribu kuingia hivi wanafuta. Naona nimekuwa deleted. Alafu hao waganga na wachawi ndio wanaonekana wanazunguka huko, wanazunguka huko. Ni kama sasa tunashindana. Tunashindanisha, yani sisi tunashindanisha kwamba sisi tunakuja kufanya maombi na hao wengine ni kama wale wamekasirika. Alafu na pia kama klabu ya Simba ina support hao kwamba wao ndio wameenda kuulinda. Sasa ndio wamenyanyuka kwa hasira, ngoja tukaufanyie ulinzi huu uwanja ili washinde. Mimi ndio nikasema na nikaandika kwamba nime withdraw au nimetengua maombi yangu kwa Simba. Yale maombi niliyofanya wakashinda, nimeyatengua. Kwa hiyo ina maana Simba haitakuwa na maombi yangu. Na kwa maana hiyo ninaamini Simba ikikosa maombi yangu kwa sababu nilifunuliwa na Mungu, Simba hatachukua hilo kombe analogombea ambalo litachezwa tarehe 25 mpaka dakika hii. Kwa sababu mpaka sasa hivi mlima ni mkubwa sana. Yaani masharti nataka niwape viongozi wa Simba ni pamoja wakutane wanitafute mimi, na lazima zile hapo zote zirudishwe kwenye mtandao niliofanya kazi ya awali, na lazima waombe msamaha kwangu, alafu waniite nikutane na wachezaji, alafu niwafanyie deliverance wale wachezaji wacheze pale. Otherwise Simba haishindi. Ili kuonyesha kwamba nimesisitiza ni maombi, nime withdraw pia. Simba atashinda kombe la Tanzania unless kuwe na meza, ushindi wa mezani. Kama kutakuwa na ushindi wa mezani, kama kutakuwa na ushindi wa mezani, Yanga ataendelea kuwa mshindi. Ni wakati mgumu sana kumsikia mshabiki wa Simba akisema Yanga anakuwa mshindi kwenye open kama namna hii. Yaani mimi hapa navutwa na hisia, lakini navutwa na upako na kazi ya upako. Hii kwa sababu gani? Ili waheshimu wapaka mafuta wa Mungu, kwamba wako watumishi na wenyewe wana sehemu yao. Issue za mambo ya kina mzee Shehe haya yameshapitwa na wakati.
Walikuwa wanamheshimu sana Sheikh Yahya zamani, ndio anatutabiria mpira miaka ya nyuma, magazeti yanaandika, kila mtu anakubali. Huo mfumo wa kina Sheikh Yahya marehemu, sasa hivi Mungu amnusuru, ulishapitwa na wakati. Sasa hivi ni kila mtu anamwamini Mungu, sasa hivi kila kitu kinafanywa na Mungu na riski anaitoa Mungu na si mwanadamu. Ndio maana naifundisha lesson kwenye hilo. Lakini kama Simba watakuwa tayari kuniwahi kabla hiyo Ijumaa haijafika au Jumamosi haijafika, na nikakutana na wachezaji niwafanyie deliverance, Simba itashinda na itachukua kombe. Wapime sasa kuniita wachukue kombe au kupuuzia walikose kombe. Sina deni lolote nitakao wadai, sina gharama yoyote nayohitaji kwa Simba, wala sina sadaka yoyote nayohitaji kwa Simba, na kila kitu Mungu amenipa na zaidi ya kila kitu. Ila mimi ni mmiliki wa radio station, mimi nina machimbo, mimi na biashara, na malori, nina kila kitu. Sina shida yoyote, wala sihitaji shilingi 100. Ninahitaji kuisaidia Simba kwenye milengo ya kuheshimu watu, waheshimu Mungu na watu waheshimu. Wanasema wanaomba dua hivi, lakini unafanya uchawi. Uchawi hautauchanganya na Mungu. Simba mkija Mangungu ulikaribisha, nikaongea mbele yako na nimekutumia message kwenye simu yako WhatsApp. Kama unataka mchukue kombe, mimi ndio na mamlaka mkulipata mkalikosa. Nawakaribisha.